Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Ya habari zenu wana na mabinti wa mama Afrika. Ya mimi naongea nanyi leo ni Dr. Prince Katega wa pili, ni mwalimu, ni rafiki, ni mfundishaji na mshiriki katika mazungumzo na majadiliano katika mambo yetu ya kiroho, Our African Spirituality. Sisi wa Afrika tunayo mambo yetu ya kiroho tuliyajua na tuliyatekeleza kabla hatujavamiwa na wageni, sio wageni, hatujavamiwa na wavamizi walikuja kama wageni ambao tunasema hasa ni wazungu na Waarabu ambao walikuja wakatuondoa kwenye reli yetu, kwenye msingi yetu ya imani. Naongea kwa sababu leo inaitwa Ijumaa Kuu, kuelekea siku kuu ya Pasaka. Nataka wakati tunaanza maandalizi ya sherehe tujue, je, Pasaka hasa ni nini? What is this Passover sacrifice? Kwa sababu neno Pasaka kwa mara ya kwanza sisi tulilisikia tukilisoma kwenye kitabu cha Biblia kwenye Kutoka sura ya 12 ule mstari wa 11 ndio unasema neno Pasaka kwa mara ya kwanza. Biblia yangu hapa ni ya Kiingereza lakini inaeleweka tu. Mstari wa 11 nasema hivi, maana okay, maelezo tunajua kwamba Mungu kupitia Musa aliwaambia Waisraeli wajiandae kuondoka Misri walikoishi kwa miaka 400. Wao wanasema utumwani, lakini nasema sio utumwani, ni ukimbizini. Wao walikimbia njaa kwao wakaja hapo Misri. Kwa hiyo sio kwamba walikuwa watumwa, ni wahamiaji wanatafuta greener pasture. Kwa hiyo wakati wa kuondoka, mpaka wanasema walipata mateso, Mungu akasema kilio chenu kimenifika, sasa nenda kuwaondoa. Njia aliyowaambia, mwambia Musa, nenda kawaambie watafute mnyama, tafute kondoo wachinje, na ile damu wapake kwenye miimo ya milango, na hapo ndipo ukombozi wao utafika. Sasa mstari wa 11 sura hiyo 12 inasema, this is how you are to eat it, with your cloak tucked into your belt, your sandals on your feet, and your staff in your hand. Sasa B ndio inasema hivi, eat it in haste, it is the Lord's Passover. Yaani hapo anasema kuleni kwa haraka, ni Pasaka ya Bwana. Tukienda mstari wa 14 nasema, this is a day you are to commemorate for the generations to come. You shall celebrate it as a festival to the Lord, a lasting ordinance. Anasema mtasherekea siku hii kwa sababu hapo ndo watakuwa wamekombolewa. Mtaisherekea vizazi na hata vizazi vijavyo, watasherekea kama sherehe kubwa ya Bwana na amri ya milele. Mstari wa 17 nasema hivi, celebrate the festival of unleavened bread, because it was on this day that I brought you out of Egypt. Celebrate this day as the lasting ordinance for the generations to come. Anasisitiza lazima isherekewe kwa vizazi na vizazi vijavyo. Mstari wa 18 anasema, in the first month you are to eat bread made without yeast from the evening of the 14th day until the evening of the 21st day. Yani hapo wakati mnasherekea siku zote hizo wiki nzima, mkila mikate isiwe imetiwa chachu. Ndio naona hapo wanaoitekeleza hapo ni Wakatoliki na Waluteri na Anglikana. Wanapokula ile wanasema ya kila wiki, kila Jumapili na kwenye misa, ibada zao ya wanatumia mkate ambao hauna yeast, haujatiwa chachu. Lakini Wapentekoste mimi naona kama wanakula mkate tu wa kawaida. Anyway, point hiyo ni kwamba Unaona kwamba haya mambo walipewa maelekezo. Mstari wa 21 unaandika hivi: Then Moses summoned all the elders of Israel and said to them, "Go at once and select the animals for your families and slaughter the Passover lamb." Anawaambia wazee wa Israeli, Musa huyo anasema, nendeni sasa mkatafute wanyama kwa ajili ya familia zenu na mkamchinje wa Pasaka. Anasema mkamchinje kondoo wa Pasaka. Mstari wa 24, obey these instructions as a lasting ordinance for you and your descendants. Mungu anazidi kusisitiza mkatii maelekezo haya kama amri ya milele kwenu na kwa vizazi vyenu vijavyo. Naruka na kwenda mstari wa 43. Mambo haya yana maelekezo. Pasaka sio ya kufanya tu kusherekea tu. Kama unatumia Biblia kusherekea Pasaka, utumie usherekee kama Pasaka inavyosemwa ndani ya Biblia. 43 nasema the Lord said to Moses and Aaron, yani Bwana akasema na Musa na Haruni, anasema these are the regulations for the Passover meal. Haya ndiyo maelekezo, ndiyo instructions kuhusu chakula cha Pasaka. Anasema moja, no foreigner may eat it, yani hakuna mgeni, yani asiyekuwa Mwisraeli hatakiwi kula mlo huu. 44 anasema any slave you have bought may eat it after you have circumcised him. Anasema maka amekataa wageni wasio wenyeji wa nchi wasile, ila labda kama uko na mtumwa uliyemnunua, huyu anaweza kala, alimradi kwanza umcircumcise, lazima umsilimishe. Si ndio kusilimisha tunasemaje? Kumcircumcise, akatwe govi. But a temporary resident or a hired worker may not eat it. Lakini yule mkazi wa muda, mgeni, mtu amekuja kufanya kazi, kutalii, kufanya hivi, ambaye sio Mwisraeli au mfanya kazi, haruhusiwi kula. Unaona, hayo ndio maelezo mafupi ni ya kuchukua kuona masharti ya Pasaka. Sasa tunafundishwa makanisani kwa Pasaka ni sherehe ya ufufuko wa Bwana Yesu. Sasa hilo sio kweli. Hiyo Pasaka itakuwa imetungwa labda baadaye ya kwao wenyewe, lakini ya Biblia ndio hiyo ya kuwakomboa wana Israeli kutoka Misri, na umeelekezwa inahusu mnyama kondoo, mwana kondoo wa Pasaka anayokomboa Waisraeli, na wamepewa masharti, lazima mle haraka na msisaze. Sikusoma yote, lakini naambia msisaze, mle haraka haraka, na ni amri ya milele, vizazi na vizazi. Ndio maana sasa tunamwona Bwana Yesu naye anatimiza ile masharti, anasema everlasting ordinance, ni amri ya milele kwa hiyo vizazi vyote. Ndio maana Bwana Yesu akawa akila Pasaka. Sasa tunasikia akila ya mwisho wanaita the last supper. Aliwaambia wanafunzi, tafuteni wapi tutakwenda kula Pasaka. Kwa hiyo Yesu alijua lazima kula Pasaka kama amri ya Mungu kupita kwa Musa. Kwao wao wa Israeli wakaitafuta sehemu wakala. Ndio kwenye makanisa tunaita last supper, wanasema karamu ya mwisho, meza ya mwisho. Lakini meza watakuwa lazima walichinja kondoo wakamla kwa kuchoma, anasema msitokose. Kuna masharti, ukitaka kuisoma yote hiyo sura 12 utaona. Kwa hiyo Yesu akasema sitakula tena nanyi Pasaka hii, kwa sababu alijua atakuwa yeye ameshaondoka. Lakini anaposema sitakula tena nanyi, ina maana wao wataendelea kula peke yao, kwa sababu ni amri ya milele. Sasa sio aliyekuja tuingiza sisi tusio Waisraeli ndani. Najua ilikuja, lakini leo sio pointi yangu. Nataka ujue Unaposherehekea Pasaka, sio ufufuko wa Bwana Yesu, ni kusherekea ukombozi wa Waisraeli kutoka Misri. Sasa mimi wanajiuliza, kwa sababu mimi ni mwana Panafrika, mimi ni mwalimu na mwanaharakati wa ukombozi wa fikra ya Mwafrika. Mimi pale najitizama mimi Mwafrika, kwa sababu Misri ni Afrika. Wamisri walikuwa ni Waafrika weusi ti. Uingereza anasema jet black. Usione leo tu tumeshavamiwa na wazungu na Waarabu, lakini ujue miaka hiyo yote kulikuwa hakuna Mwarabu kabisa, ni Waafrika peke yao. Kwa hivyo mimi nikijiona Mwafrika, najionaje mle kwenye sherehe hiyo ya Pasaka? Najiona mimi babu na bibi zetu hao wa Misri weusi ndio siku yao ya kuteketeza, kwa sababu Biblia inasema, alisema mkishapaka ile rangi ile damu, akija yule ni malaika ni nani, muuaji wangu, yani Mungu ana mtu wake anayemtumia kwenye kuua, akija akaona nyumba zenu zina damu ataruka, lakini ataenda kwenye nyumba ya kila Misri akaue kila mzao wa kwanza, every firstborn, yeah? Yani watoto wa kwanza wote waliuawa. Akasema hata na wanyama wote, kama ni kuku, njiwa, ng'ombe, mbuzi, mzao wa kwanza kwenye familia za Waafrika weusi wenzetu wa Misri wote waliuawa, mpaka na mtoto wa kwanza wa Farao, ngoja tuambie Farao nani, naye aliuawa. Kwa hiyo mimi naona ni siku ya maombolezo hii Pasaka, kwangu kwetu Afrika tunaione kama ni siku ya maombolezo. Na sasa sio tu yule mzao wa kwanza tu peke yake, sababu tunajua Mungu alikuwa, tunavyosoma, aliufanya moyo wa Farao ambao ni laini, akaufanya uwe mgumu ili Farao akatae kusudi Mungu awapige. Nalo ni somo lingine siku nyingine. Tafakari. Wakisema Mungu anaufanya moyo wa Farao uwe mgumu, kwa hiyo Mungu kwa maksudi anaufanya moyo wa mfalme ambaye anatakiwa kutoa kibali watu waende, anaufanya mgumu kwa sababu anaujua ni laini, kwa hiyo akaufanya mgumu kusudi akatae ili Mungu awapige mapigo yote yale tisa, na la mwisho ndo hilo. Sasa pamoja na Farao alivyomcha Mungu kabisa, mwenye moyo laini, alivyoona watu wake wamekufa, akasema hapana, hapa sikubali bwana. Akashinda, moyo wake ukawa laini tena, akasema waruhusu waende, nende nende nende. Alafu tunasoma jambo lingine la ajabu kabisa, Mungu alivyoona wameondoka tu, alafu jeshi na nini wamebaki, akawafanya tena moyo wa Farao uwe mgumu. Biblia inasema hivyo, akaamua kuwapasua, akaamua kuwafuata tena wa Misri, wa Israeli, akawafuata, akawafuata. Musa akapiga maji, wakatoa njia kwa Waisraeli. Walipovuka wanawafuata, maji si amefanya barabara. Alivyomaliza kuvuka akamwambia Musa, piga tena fimbo. Alivyopiga maji akarudi, jeshi lote la Wamisri la Farao wakaliwa na maji, wakadrown, wakafa. Hiyo ndio tunaita mauaji ya kimbari, that is genocide. Kwa hiyo mimi na wewe binti na mwana wa Afrika, tunapoona sherehe Waisraeli wanasherekea Pasaka, sisi tuomboleze vifo vya mauaji ya kimbali, genocide ya Waafrika wenzetu. Sasa mimi nasema Mungu anafanyaje hivyo? Kawaida tunavyojua, kama unataka kuwaokoa watu wako, yeah? Hata wanajeshi wanafanya, wakishavuka watu wako unabomoa daraja ili wasiwafate. Kwa hiyo najua hapa Mungu, jambo ambalo najua tunavyomjua Mungu wetu wa upendo, his mercies endure forever, upendo wake ni wa milele. Jua angefunua maji wakapita, kila anapopita nyuma anafunga maji ili majeshi ya Misri yawe yanawatizama kwa macho, maji yamefunga, lakini eti anayafunua, wakifika katikati ya waue. Hiyo ndio genocide. Kwa hiyo hapo hakuna kusherekea. Sisi wa Afrika, wana na mabinti wake Mungu, ni kufanya kilio. Kwa hiyo si lazima tulie tu kwa machozi, lakini tukumbuke hapo ndipo wenzetu walipouawa. Tukumbuke mauaji. Kama hata Rwanda huwa kuna siku wanakumbuka ile genocide. Sasa genocide huwezi kuikumbuka kwa kununua gauni jipya na suruali jipya na wigi mpya na viatu vipya na kutia makeup na mapafyumu, ukafurahi ukanywa, unasherekea nini? Mauaji ya kimbali. Hiyo ndiyo Pasaka ya Biblia, kwa sababu Yesu hakusherekea ufufuko, alikuwa anasherekea mabibi na mababu zao walivyokombolewa lakini kwa expense ya maisha na damu ya Waafrika wa Misri. Basi Mungu amekubariki sana kwa kusikia neno hili. Muulize mchungaji, muulize pastor, na pastor mwenyewe ajiulize, akamuuliza askofu na mwinjilisti, jamaa, hivi kweli Dr. Prince Katega alichosema si kinaingia akilini? Yaani sisi tunasherehekea mauaji ya? Asanteni sana. Kwa hiyo Pasaka yenyewe ni hivyo, ndio maana yake. Ila sasa wanasema pia, nyongeza tu kidogo, kuna utata mwingi unaotokea katika mambo ya ufufuko. Maana tuliambia kabisa tangu kwenye unabii, siku tatu kama vile Yona alivyokaa kwenye tumbo la samaki, 3 nights and 3 days ya? Lakini hapa tunaona Bwana Yesu kwenye tumbo la kaburi aliingia Jumaa jioni kama saa 10, 11 hivi. Kwa hiyo usiku wa Ijumaa akalala huko, tunahisi siku ya mchana wa Jumamosi akawa huko na usiku wa Jumamosi, kwa sababu waliokwenda alfajiri kabla hakujapambazuka, yani kabla hajawa Jumapili alfajiri, mwili haukuwepo. Sasa hatujui alikuwa ameshafufuka tangu Jumamosi mchana au jioni, lakini kwamba ni kwamba Jumapili haikumkuta. Kwa hiyo siku tatu hazikufika. Actually ni michana miwili na usiku mmoja, yani mchana wa Ijumaa na mchana wa Jumamosi ya, na usiku wa jioni au usiku wa Jumaa, mchana wa Jumamosi na usiku wa Jumamosi. Jumapili mwili ukawa humo. Kwa hiyo hata siku hazikutimia. Sasa nasema hiyo ni utata kwanza. Tujiulize kwa nini? Halafu hakuna aliyeona mwili ukichomoka. Maria Magdalena alivyokwenda ukuta jiwe halipo, mwili haupo, kuna sanda. Injili zinatia kidogo utata mwingine. Magda anasema alienda Magdalena peke yake, nyingine anasema alienda Maria Magdalena, Maria mama Yakobo na Salome, nyingine anasema alienda tena na Ann. Huko anasema alienda watano, huku watatu, huku mmoja. Anyway, tuiache, lakini sio ya kuacha. Anasema wale wengine walikuta jiwe bado lipo. Malaika akaja wakamuona, akashika jiwe akaviringisha. Alivyoviringisha hawakuona mwili unachomoka. Nalo ni somo lingine siku nyingine. Tafakari tu peke yako na kwenye group Sunday, so Bible study yenu. Kwa hiyo hawakuona unachomoka. Ndio maana nasema inawezekana ulishachomoka tangu Jumamosi au vipi, lakini hawakuona mwili ukitoka, ila walikuta sanda, na of course walivyozikwa alikuwa hana mavazi, kwa sababu wale wanavyozika Kiislamu wanamvalisha sanda tu. Sasa sanda walikuta. Kwa hiyo maana mwili wa Yesu ulichomoka bila nguo, lakini alikutwa na nguo. Sasa zilitoka wapi? Hilo sasa tafakari yako mwenyewe. Asante sana, umebarikiwa. Sawa, kwa sababu ya dini tunasherehekea Pasaka, lakini ujue Pasaka sio sherehe ya ufufuko, ni sherehe kwa Waisraeli walivyo. Ya na neno lingine ndo hili, sura ya 11 hiyo hiyo Kutoka mstari wa 2, wakati Musa anawapa ujumbe kwamba sasa Mungu amewaandalia kuwaondoa. Sasa mstari wa 2 unasema, Musa anaambia, tell the people that men and women alike are to ask their neighbors for articles of silver and gold. Mstari wa 3 unasema, the Lord made the Egyptians favorably disposed towards the people, and Moses himself was highly regarded in Egypt by Pharaoh's officials and the people. Sasa hii ndio maombolezo zaidi, kwamba Mungu kupitia Musa anasema waambie kina mama na kina baba waende kwa majirani zao wa Misri wakawaambie, tunaazima vito vyenu na mikufu yenu na bangili za dhahabu na silver, ya? Mkawazime kwamba tunakwenda kufanya maombi kwa Bwana jangwani. Na sasa unaeleza sasa hapa mstari wa 3 kwamba tena Mungu akanatoa favor kila wakienda kuazima vile vito na mikufu na hereni na bangili, kwamba Mungu anawafanya wa Misri walainike wawapatie. Sasa nao ni wizi mkubwa sana wa uaminifu, lakini Mungu anasema, tunaambiwa kwenye Biblia Mungu ndiye alidesign hiyo wizi huo, kwamba mkawanyang'anye, lakini mseme nawaomba tunaenda kumuabudu Bwana jangwani, lakini alishawaambia hamrudi. Kwa hiyo yeye Mungu kwa mujibu wa maandiko na Musa na hao Waisraeli walijua tunaenda kuwapa pigo la kwetu la kuwanyang'anya vitu vyao vya silver na gold. Na kweli Wakavinyang'anya, hawakurudi, na hiyo ndo pigo lingine letu. Kwa hiyo tunapoona watu wanasherehekea Pasaka, tujue sisi tunakumbuka bibi na babu zetu, vito vyetu. Kama una kito cha dhahabu au silver umevaa hapo na bangili na hereni na mikufu, basi jitizame, sema oh, hivi ndivyo vilinyang'anywa na Waisraeli kwa bibi na babu zangu wa kule Misri kwa maelekezo ya Bwana kupitia nabii wake Musa. Kwa hiyo hii naliongeza hapo tuone kwamba kwetu sisi Afrika ambao tuko conscious, yani tuko African conscious, ya tunajua kabisa kwamba hapa tulionewa sana. Kwa hii kipindi watu wanasherekea, sisi tuwe na kumbukumbu ya mauaji ya kimbali genocide, na wizi wa kuibiwa mali zao zote. Alafu ajabu bwana, dhahabu zenyewe kwa walifanyia nini huko jangwani? Wakatengeneza ndama wa dhahabu wakamwabudu, alafu Musa alivyoshuka wakavunjilia mbali. Yaani inaumiza. Pole sana, lakini tujitie moyo. Leo tumefunguka. Mungu ameleta watu kama mimi, Dr. Prince Katega wa pili, na wengine wengi sana walishafunguka katika United Kingdoms of Africa, na jitambue Afrika kwamba tusome vizuri, tuvue miwani, tusome, turuhusu akili zetu zifanye kazi ya uchambuzi. Tunasema critical na analytical thinking, kuwaza kwa uhuru, ukaulize maswali na kuhoji majibu. Mwisho kabisa ni ushauri wangu kwa viongozi wa kanisa, kanisa la Mungu, kanisa la Kristo Yesu. Tafuteni jina sahihi linalohusikana na sherehe za ufufuko wa Bwana Yesu Kristo. Kwani kuna ubaya gani mfano tukisema sherehe za ufufuko wa Bwana, au unasema tunafanya sherehe ya Jumapili ya kufufuka kwa Bwana Yesu? Kama nataka Kiingereza tukasema tunasherehekea the Resurrection Sunday, Au sherehe ni the resurrection of Jesus Christ. Hiyo ni tabu mpaka tuseme maneno Passover, ambayo tumesha check Passover haihusiani na ufufuko. Pasaka tena hapo Pasaka ndio kabisa mbaya zaidi, kwa sababu Pasaka Pasaka ndio yenyewe. Na sorry, nitaka kusema Kiingereza wanaposema Easter, kwa sababu hawasemi Passover sasa, wanasema Easter. Sasa Easter tunajua kabisa inatokana neno Ishtar, na Ishtar maana yake tunajua ni jina la yule deity wa Mesopotamia au wa Babylon kwa Wasumeria. Nikisema deity, of course watu wanapenda kutumia goddess, ya goddess au mungu wa kike. Mimi sitaki kumuita mungu wa kike bwana. Yule ni deity, yule ni kama malaika ambaye kwao watu wa Mesopotamia ni malaika, au sawa tumuite mungu wa kike wa mapenzi na sex na vita. Ndio ilikuwa kazi zake, sababu malaika tunajua wana kazi mbalimbali au deities, yeah? Yeye ni wa sexual love, wa intimacy na hasa zaidi wa fertility. Ndio malaika walikuwa wanahusika na uzazi. Kwa hivyo walikuwa hata wanasherekea kabisa watu, yaani siku hiyo Ulaya huko wanasherekea. Kwa hiyo watu wanajamiana, wanafanya hivi na hivi, kwa sababu ni siku ya kusherekea fertility, uzazi, ngono. Sasa wanasema Easter, tunajua ni Ishtar, hawezi kupepesa mtu macho hapo. Hiyo Ishtar ndio wameifanya Easter. Sasa kweli Wakristo wenzangu, tunaingia kwenye mtego. Kama ulikuwa mtego, sasa tumeunasua. Tusikubali kuita Easter, tuite Jesus Resurrection Day, Resurrection Sunday. Ya? Neno Easter hilo ndo kabisa halifai, lakini tuite okay, kama tunaita Kiswahili tumesema ufufuko wa Bwana Yesu. Kwani kuna ubaya gani? Mbona tunasema siku ya kuzaliwa kwa Yesu? Ingawa Kiingereza naita Christmas, naye sijui inatokana nini, lakini ni Christmas, yani watu wa Kristo wanakusanyika kwa wingi. Hiyo naona ni jema, lakini Easter hapana, hapana, hapo tumepigwa.